Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Kwa jina la Yesu. Kwa nini unakubali Daddy tuteseke? Kwa nini Baba unakubali tulie Daddy? Kwa nini Baba ukakubali hili lifanyike, my Lord Father? Oh my God Father, watu wengi wamelia Baba, watu wengi wamelia Daddy, watu Baba wanahuzunika, watu wamechoka Baba. Oh my Lord Father, kuwa pamoja nasi. Oh my Lord Jesus, kwa nini unakubali litendeke Baba? Kwa nini unakubali haya yatendeke? Kwa nini unakubali haya mambo yatendeke? Kwa nini unakubali Mungu tuteseke? Oh my Lord Father, weza kutupatia nguvu, weza kutuongeza nguvu, weza kutupatia majibu ya maombi yetu Father. Oh my Lord Jesus, tunakuhitaji sahi Baba kuliko mbele, tunakuhitaji sahi Daddy. Shuka my Lord Father, my Lord Father, usionekane Baba uwezi. Oh my Lord Father, usishindwe. Watu wengi maadui wetu wametuinukia, maadui wetu wanatuchekelea, maadui wetu wanatuzungumzia mabaya. My Lord Father, wameinuka. Njoo Father, tunakuhitaji, tunakuita Baba, tunakuhitaji Daddy, tunakuita Father. Baba, tutakesha Baba tukiomba, tukisema ya kwamba lazima yatendeke, lazima Baba tushinde, we must conquer Father, lazima tushinde Daddy, sisi ni washindi Baba, we are winners in the mighty name of Jesus. Tunakuhitaji mahali hapa Father, tunakuhitaji mahali hapa. Shuka Daddy, shuka Daddy, shuka mahali hapa Baba. Tumelia Baba, tumeshindwa yote Baba, yametulemea. My Lord Father, shuka, weza kutenda jambo. Tunakutegemea wewe Father, tunakuita wewe Daddy, tunakuita wewe Jehova El Shaddai, Mungu aliye pamoja nasi, shuka. Kuwa pamoja nasi, tuongoze, tupatie nguvu, tuelezee zaidi haya Baba, kwa kuwa saa hii anatulemea. Tuelezee zaidi Daddy, ni nini hasa inatendeka. Tuelezee hasa Baba, ni nini Baba inaendelea Father, kwa kuwa sisi ni binadamu wadhaifu, sisi ni binadamu ambao hana nguvu Father. Zungumza pamoja nasi, tueleweshe Father, make us understand Baba, kwa kuwa saa hii Father nguvu inatuishia, kilio na huzuni imekuwa chakula chetu. Tunapofurahia my Lord Father, hatukai na furaha wakati mkubwa. Daddy, kwa nini ukakubali hili? Kwa nini sisi waja wako tunalia my Lord Father? Imani tunayo, tumekuamini. Hamna kitu ambayo Baba unatuambia tunakosa Baba kufuata. My Lord Father, kama ni makosa ama dhambi zetu tusamehe. Kama ni makosa yake mwenyewe Baba, tunaomba utakaso Daddy na kusafishwa na kufunguliwa in the mighty name of Jesus.
Wewe ni mweza wa yote, El Shaddai Jehova, Alfa na Omega, Dadi, mwanzo tena mwisho, asiyeshindwa Dadi, na hajawahi shindwa na hatawahi shindwa. Father, tunakuita, tunakuita, tunalitukuza jina lako, tunasema uweze kushuka in the mighty name of Jesus. Uweze kuja mahali hapa Father, in the mighty name of Jesus. Uweze kutupatia sikio lako Dadi, kwa kuwa sikio lako halina nta, wala wewe si binadamu Baba ukose kutusikia. Tunakulilia Baba, tunakuinamia Baba, tueleze. Tuna imani kwako Baba, tuna imani kwako Father. Tuna imani Baba kwa maneno yako, tuna imani Baba kwa neno lako Dadi. Kwa nini unaruhusu haya yatendeke? Tutalia hadi lini? Machozi, kilio, huzuni imekuwa chakula chetu. Watu wanatuinukia, msalaba tunabebeshwa sisi wenyewe. Mfalme Daudi anazidi kubebeshwa mfalme yeye mwenyewe. Watumishi wako Baba tunabebeshwa mzigo mzito, tunalaumiwa my Father. Tueleze njia Baba. Naona nuru, naona nuru, naona nuru, naona nuru, my Lord Father. Oh, what a great thing. Naona nuru, naona nuru, naona nuru. Dadi, zungumza nami, weza kutenda jambo my Lord Father. Tunakuinamia. Sifa na shukrani zako, utukufu ni wako.
Tulia, tulia, tulia.
Naam, lazima nihuzunike. Nitakosaje kuhuzunika? Nitakosaje kuhuzunika?
Yote nayaelewa,
Nitakosaje kuhuzunika?
yote nayajua,
Tumeuza hadi Outlook imeenda.
yote nayafahamu.
Naam, si hasira.
Gharama ya Ukristo, gharama ya ukombozi.
Naam,
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kuyasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu.
sina nguvu, sina nguvu, Hatuna nguvu, nguvu inatuishia.
inapita dhabihu. Mwelekeo mlikuwa nao,
Shuka kutenda jambo.
njia ya kufuata mlikuwa nayo,
Tuliuza hadi gari, watu wakatusaidia.
ila kwa yote
Mitihani ngumu.
neema, rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zipo juu yenu.
Naam.
Kikundi ambacho mnacho ni kizima
Naam.
kwa kazi kamilifu. Kuna Mfalme Daudi,
Nasikiza, sitaongea.
kuna watumishi wa Mungu, upande pia wa serikali nimewapa. Lenu ni kutimiza na kutii mapenzi na mwelekeo wa Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi ambaye niliwapa. Kwa yote, jueni ya kwamba Mungu anawapenda, Mungu ana nia na nyinyi, Mungu yupo upande wenu, ila binadamu hana uwezo kamilifu, hana uwezo wowote kuyasoma mafikra ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Inakuwa gumu,
Hana nguvu, hana uwezo wala mamlaka yoyote ya kumpanga Mungu jinsi atakavyofanya kazi yake.
inakuwa gumu kuelezea watu ni ngumu.
Kwa hivyo jueni ya kwamba mambo i shwari, mambo i sambamba. Kwa yote haki itasimama. Tulia na kusikia unavyoongea na kusikia unavyolia, ila kwa sasa nipe wakati nisikize. Je, hamna imani? Je, hamna tumaini katika damu ya Yesu Kristo? Je, mbona mnababaika na mambo machache machache madogo? Je, mbona hamna imani kwa Mungu? Je, mbona maneno ambayo inatoka vinywani vyenu ni ya kushindwa? Maneno ya kulaumiana, maneno ya kutiana vidole kwenye macho.
Naam.
Kabla uone makosa ya mwenzio, kabla uone makosa ya mwenzio, kwanza litoe gogo lililo machoni pako. Ulikuwa pia mtihani kutaka kuona ya kwamba je, mmejifunza funzo ya kushirikiana katika mabaya, katika hali zote? Ila jawabu ni la hasha. Ulianza kutiana vidole kwenye macho, kulaumiana, hivyo hamfanyi kazi kwa umoja. Familia niliyokupa kuu hawako pamoja katika hili. Lawama wamezitia pale mdomoni mwao.
Wametaka kuwa wasaidizi wa hukumu ya Yesu Kristo. Hivyo jueni mmeufeli ule mtihani. Msije kutiana vidole tena wala kulaumiana. Mnapoona mabaya yanatendeka kati yenu, shirikianeni, shikaneni mkono kwa nguvu, tianeni nguvu, wala msimpe mwovu Ibilisi nafasi ya kuwapiganisha, nafasi ya kutaka kulaumu upande mmoja. Funzo kwenu. Ila fadhili na neema ya Bwana, fadhili na neema ya Mwenyezi Mungu inatosha, ina nguvu ya kutenda makubwa. Mnayelilia kwa sasa, mnayehuzunika juu yake kwa sasa, niwashtue niwaambie ya kwamba yuaja kutenda mambo makubwa. Msiwe na hofu, mwaminini Mungu kama ndege wa angani, naye atawalinda, naye atawaongoza, naye atawapitishia katika mapito yenu. Familia ikaayo pamoja, familia ikaayo kwa upendo, familia isiyokuwa na kulaumiana huenda mbali, wala familia ya kunung'unika, ya kulia, ya kulaumiana kila wakati huvunjika, na mwisho shetani
Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where